Kama kawaida.
Bado unajisikiaje brother? Naona unatoka na machozi. Ni kitu gani hasa leo pengine ambacho kimesababisha labda utoke na machozi Dr. Kumbuka baada ya kumkabidhi mke wako gari?
Nampenda mke wangu, nampenda, mpambanaji, anaheshimu maamuzi ya mumewe. Amekuwa mwanamke wa kihistoria kwangu. Hiki nilichompa ni kidogo sana. Nitamani ape kitu kikubwa. Vitu vingine siwezi kuvisema, lakini nampenda mke wangu na nampenda sana na namtakia maisha marefu, atuzidishe upendo. Natoa thamani ya kunichagua yeye kuwa mumewe. Mke wangu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Kuna watu wengi kwenye maisha yetu tunaishi wanaweza kusema Kumbuka labda ana mke, lakini mke wangu yupo. Mke wangu sio social media. Leo hii ndio namweka wazi kwenye social media. Mke wangu hajulikani kwenye mitandao. Mke wangu mimi sio mtu wa sifa, lakini mwanamke ambaye ananiombea dua kila siku anastahiki hiki japo kidogo. Naomba tu ajue kama mume wake anampenda na anamtakia maisha marefu. Azidi kunifanya mimi nipambane. Leo tumepata hii ndogo, kesho tupate kubwa zaidi ya hii.
Kitendo ambacho umekionyesha Dr. Kumbuka ndani wakati unazungumza ile maneno, umezungumza kwa feeling kubwa kiasi kilichopelekea mpaka mama naye ameamua kutoka na machozi. Nataka kujua historia kidogo Dr. Kumbuka, labda kuna vitu gani ambavyo some moment ambazo mliwahi kupitia ambazo leo umekumbuka ukaona ukajikuta unatokwa na machozi.
Wanadamu, kuna wengine wanakuja kwenye maisha yako sio kwa upendo unavyofikiria. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu tu wewe ni mtu fulani. Mimi mwanamke wangu sio mtu wa namna hiyo. Mimi mwanamke wangu ni mtu ambaye ananipenda kwenye hali zote, niwe nacho, niwe sina, niwe na baya, niwe na zuri. Ndio maana nimejitahidi, nimepambana kwa nguvu zangu zote nimzaidi hiki. Kwa hiyo anastahili niko, tunaomba tumjue upendo. Mke wangu ni mtu wa kipekee kwenye maisha yangu, nampenda sana.
Okay.
Dr. Kumbuka sio mtu wa kuweka mahusiano yako public sana. Nadhani ni mara ya kwanza kwa watu sasa hivi kumuona mke wako. Kwa watu ambao labda walikuwa hawafahamu, mpo kwenye mahusiano kwa muda gani labda?
Huu ni mwaka zaidi hata wa 10. Mimi mke wangu sio miaka 10, mimi mke wangu namjua tangu darasa la 3. Wewe unajua kwa historia. Darasa la 3. Sisi tumelelewa family friend. Familia yake na familia yangu mimi ilikuwa akipita shule ananiona, akienda shule mimi nikipita kwao ananiona mamake. Kwa hiyo ni family friend sisi tumeishi.
Kutokuweka mahusiano yako public imesaidia nini kwenye familia yako?
Kikubwa, mke wangu huwezi kukuta mke wangu anachafuliwa. Na katika kitu ambacho nichafua mimi sio familia yangu. Na nashukuru hata nyinyi pia mkiondoka hapa sio ikawachafua familia yangu. Nenda mkapeleke kile ambacho mmekiona hapa. Sio kashfa mke wangu wala sio uchafu wa mke wangu. Hicho. Na katika vitu ambavyo naviheshimu ni mtoto wangu, watoto zangu pamoja na mke wangu. Hicho.
Ni vitu vingapi ambavyo umevumilia Dr. Kumbuka kwenye ndoa yenu mpaka leo?
Vingi sana. Nikimpa nafasi mke wangu aeleze vingi, lakini jua tu kwamba mke wangu mvumilivu basi, nothing.
Okay.
Kipenzi, naomba leo nipige goti kwako kwa ajili ya upendo. Sina zawadi ya kukupa mke wangu kubwa zaidi ya upendo unaonionyesha kwenye maisha yangu. Mke wangu umekuwa mwanamke wa kihistoria, umekuwa mwanamke ambaye ananipambania kwa wakati wote na kuniombea. Shufaa, wewe ni mwanamke wa kihistoria maishani mwangu. Mengi unaambiwa, mengi unayapokea, hajawahi kukufanya usinyae kutokunipenda. Unanipenda mumeo kila siku. Nimejitahidi kuishi na wewe, huenda mke wangu kuna mengi nakukosea, lakini jua upendo. Lakini jua mke wangu natafuta na pambana kwa ajili yako na watoto wetu. Waliokuwepo hapa wote si wazuri, wanapenda ndoa yetu tuishi. Wengine wanatuombea mabaya ndoa ivunjike, lakini unanipenda bado tunaishi. Baya unaniita chini, unaniambia mume wangu nimesikia hili, nakwambia mke wangu hili nimefanya, hili sijafanya. Shufaa, sina jinsi ya kukueleza mke wangu, bali jua mume wako anapambana kwa ajili ya watoto wangu na wewe. Napambana ili kesho watoto wajivunie wana baba bora mtafutaji, wana mama bora ambaye ana upendo. Naamini nilikupa chochote kwenye maisha yangu, lakini leo mke wangu, kwa ajili ya upendo wako na hii zawadi naitoa maalum kwa ajili ya uvumilivu, kwa jinsi mke wangu ulivyokuwa na kifua cha kuvumilia kila kitu. Kuna watu ambao wametuzunguka kwenye maisha yetu, lakini bado hatujawahi kuwapa nafasi ya kufanya sisi tuachane kwenye ndoa yetu. Tunapendana, tunaishi na tunafanikiwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hujawahi mke wangu kufungua mdomo wako kwa yeyote aliyokuwa hapa, awe kwa ndugu yangu au kwa mtu wako. Mke wangu, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nibebe, nipende, nivumilie, ishi hivyo. Wewe umeumbwa kwa ajili yangu, lakini jua mume wako kimoja tu. Hao wengi wanakuambia kwa sababu wanaona mimi naye tunapendana, wanataka leo na kesho kutwa tuvunjike ndoa yetu, wakae wakucheke mke wangu. Mume mbaya, mume mzuri ukiwa naye.
Mume mbaya, mume mzuri mke wangu ukiwa naye. Lakini maadhali nakupenda na naishi na wewe. Mke wangu leo nimekuzawadia zawadi ya gari.
Ukumbi huu, Kumbuka anakwenda kumkabidhi mke wake gari.
Kama ambavyo unatazama muda huu mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, Dr. Kumbuka anamkabidhi zawadi ya gari mke wake, gari aina ya IST. Mke wake akiwa anatoka na machozi analia, haamini zawadi hii ya gari. Unajua mpenzi wako anapokukabidhi zawadi hata ikiwa ndogo kiasi gani, lazima uwe na kafuraha fulani hivi. Kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, Dr. Kumbuka amemkabidhi zawadi ya gari aina ya ST, ikiwa leo ni 40 ya mtoto wao. So zawadi ya gari ikiwa anaitoa, mke wake akiwa na furaha, akiwa anatokwa na machozi. Unajua ile kuna kaishara fulani hivi ka upendo unakaona, na hasa ukimpa zawadi yako mpenzi. Na pia marafiki, mashabiki, familia wakiwa wakishuhudia zawadi hii ya gari. Kama ambavyo unamwona mke wa Dr. Kumbuka ni mzuri, kama ambavyo aina ya gari ambayo Dr. Kumbuka amemzawadia mke wake usiku wa leo, gari aina ya ST ya blue kama ambavyo umeona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Lakini pia kama ambavyo umeona Dr. Kumbuka wakati anatoa hii gari, machozi pia naye alikuwa yanamlengalenga kidizani kama kuna mambo mengi ameyapitia kwenye mahusiano yake. Lakini pia amempongeza mke wake kuwa ni mke ambaye ni mvumilivu, amemvumilia vingi, na kama ambavyo pia umeweza kumsikia anasema amemjua mke wake tangu yuko darasa la 3, wao wameishi familia ya urafiki na vitu kama hivyo. Kama ambavyo unaona zawadi aina ya gari IST ya blue nzuri kabisa mpya, nadhani kadi atatoa kwa sababu ni mke wake, na kama ambavyo yeye umeweza kumsikia ameongea vitu vingi sana. Mke wake alikuwa akilia, lakini pia yeye mwenyewe Dr. Kumbuka alikuwa akilia. Jamani, inaweza ikawa ndogo kwa mtu mwingine, lakini kwake ikawa kubwa, na wanasema zawadi ni zawadi. Gari aina ya ST ya blue kama ambavyo unaiona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu, na mtu ambaye anafanya unaona video zote hizi ni ndugu yangu Danson K. Fanya kumfollow kwa Instagram, lakini pia usisahau kunifollow mimi, naitwa Nicky Tozi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.